Lofty na Frida, unayoyatazama ni kwamba shughuli ya kukagua karatasi 34A na 34B inaendelea na haionekani kana kwamba inaweza kukamilika katika nusu saa hivi au hata saa nzima. Manake ilipofika mwendo wa saa 5 usiku hivi tulifahamu kwamba kuna zaidi ya maeneo bunge 144 ambazo maafisa wao wanajulikana kama returning officers walikuwa hawajafika hapa, ila idadi hiyo kwa sasa imeshapunguza. Wanapofika hapa wanaelekea katika kikao maalum na Wafula Chebukati na kumkabidhi stakabadhi hizo muhimu ambazo zinakaguliwa hapa kwa pamoja na zile picha ambazo zilitumwa kwenye mitandao ya KIEMS Kits na kufikishwa hapa, na ndio shughuli ambayo inaendelea. Mapema watu walikuwa wametulia kiasi, manake walikuwa wamepumzika kidogo, lakini shughuli ndio imeanza sasa ikiendelea. Je, watakuwa wamekamilisha ifikapo mwisho wa siku? Ni Wafula Chebukati tu na tume yake, makamishna ambao wataweza kutuambia katika kikao ambacho wengi wametarajia kifanyike hii asubuhi, lakini hadi sasa tangu kutangazwa kwa matokeo ya maeneo bunge 20 mwendo wa saa 10 alfajiri ya leo, bado hatujatangaziwa chochote wala maafisa wa IEBC hawajafika kwenye jukwaa kutueleza yanayojiri. Wengi tu wanafika wakiangalia jinsi hali ilivyo, wanaokagua wanapitapita na kuandika ripoti maalum kuhusiana na yanayoendelea. Ukitizama maafisa wa usalama pia wako hapa kudhibiti hali na kuhakikisha kwamba hali ambayo mnaiona sasa kwenye ukumbi huu inaendelea bila ya kukuwepo na tatizo ya aina yoyote. Ni eneo ambalo limeshuhudia kibaridi kikali, wengi wakijifunika tu blanketi au kama ni shuka zile za Kimaasai. Wengine wameshinda kutwa nzima, wamekesha hapa usiku kucha. Wengi wameona tu labda kilichosalia ni kupumzika angalau kidogo, wakisubiria ni wakati gani ambapo Wafula Chebukati ataweza kukamilisha shughuli hii ambayo yeye mwenyewe amekiri na kutaja kwamba inachukua muda, inabidi watekeleze wajibu wao kisheria kikamilifu kuhakikisha kwamba hakuna takwimu yoyote ambayo imepitwa, hakuna lolote ambalo halijaangaliwa, na kwamba pande zote nne ambazo zinawakilisha wagombea kiti hichi cha urais wanne wameweza kuridhika na kutia saini zao. Mambo ni jinsi unavyoyaona, sio mengi yanayoendelea. Maafisa wa IEBC dakika chache zilizopita wakifika tu hapa na baadhi ya waangalizi ambao wamekuwa wakitembelea ukumbi huu mara kwa mara kujua hali inavyoendelea na pia wao kuuliza maswali kuhusiana na ni siku gani ambapo watakuwa wamekamilika, lakini muda bado uko, siku zile 7 ambazo zimetengwa kisheria hazijakamilika. Kwa hivyo wengi ambao wanaingiwa na kiwewe ama kuwa na tumbo joto wameombwa na Wafula Chebukati na kikosi chake kuwa na subra, na ikiwa hii ni siku ya ibada, wengi wanatarajiwa kwamba wataelekea kanisani na kuomba na kumwombea Chebukati na kikosi chake kuweza kufanya kazi kwa njia ya haraka haraka, ndiposa waipatie taifa majibu ambayo wamekuwa wakisubiria kwa wiki nzima sasa. Lofty na Frida.
Tumewaangalia mkono wa mwanadamu ni kama unakuchelewa chelewa pale. Na maana ndo nakumbuka hata ukizungumzia masuala ya Biblia, zile enzi ambapo Musa alikuwa anawaongoza wana wa Israeli Kutoka nchi ya utumwa kule Misri kuelekea Kanani, na walifika pale katika bahari ya Shamu wakawa wamefika ukingoni, na kwa nguvu zao wakasema hawataweza, lakini Mwenyezi Mungu akamwongoza Musa na kwa kutumia fimbo kuyachapa maji akagawanyika na wakapita pale katikati ya bahari. Kwa hivyo ndio Lela anasema labda pia maombi yanahitajika ili kwamba tuone Chebukati na timu yake wawe na mkono wa paka, maana mkono wa kobe umekataa ama unachelewa sana, na Wakenya wanaona subira hii huenda isivute heri kwa wakati waliotarajia wao.
Naam. Kwa hivyo unasema sasa tumgeukie Mungu.
Tumgeukie Mungu.
Walio msahau Mungu sasa wamkumbuke.
Nadhani kila mtu kwa sasa anaomba.